E bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, tuweze kupashana pashana na kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Lengo ni kuhabarishana na kupeana zile tipsi za kimichezo. Kumbuka dirisha dogo lipo wazi bana, hivyo kila timu hakikisha kwamba inasajili wachezaji kwa ajili ya kuwatumia katika duru la pili la ligi kuu ya NBC. Ili usipitwe basi na habari zote hususan masuala ya kiusajili, basi gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na ukisha subscribe utakuwa umejiunga na Watanzania ama maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani, hususan masuala ya kiusajili. Ili usipitwe na habari za usajili, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bwana, leo nina habari kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari wameshamaliza duru la kwanza, wanasubiri duru la pili na wapo katika maboresho ya kikosi hicho kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo liko wazi toka Disemba 15 na tamati yake ama dirisha litafungwa pale Januari 15. Taarifa zinasema Simba wapo katika harakati za mwisho ama wapo katika stage ya mwisho ya kukamilisha usajili wa kiungo bora wa msimu huu, naweza nikasema hivyo katika duru hili la kwanza, na si mwingine huyu ni Abdalla Hamisi Kulandana ambaye anakipiga pale katika klabu ya Fountain Gate. Simba wanataka kuboresha kikosi chao kuelekea msimu wa 24 na 25, hivyo wamevutiwa ama kocha Fadlu Davids amevutiwa na kiungo mkabaji, huyu si mwingine, huyu ni Abdalla Yasini Kulandana kutoka katika klabu ya Fountain Gate. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho kuona namna itawezekana kumsajili kiungo mkabaji kutoka katika klabu ya Fountain Gate ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana katika duru hili la kwanza ama raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC ndani ya kikosi cha Fountain Gate ambacho kimekita maskani yake pale katika uwanja wa Kwaraa pale mjini Babati. Hivyo hizi ni tetesi kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zinamhusu kocha Fadlu Davids kuvutiwa na kiungo mkabaji kutoka katika klabu ya Fountain Gate, na si mwingine huyu ni Abdalla Yasini Kulandana ambaye anakichafua sana katika eneo la katikati na kumfanya Fadlu Davids kuvutiwa naye, na tayari ameshauambia uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba anamhitaji huyo beki wa kizawa Abdalla Yasini Kulandana aweze kutua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lengo ni kuboresha kikosi hicho kuelekea msimu huu wa 24 na 25. Kumbuka Simba wana michuano mbeleni ya kombe la shirikisho hatua ya makundi pamoja na ligi kuu ya NBC. Hivyo wapo katika mipango ya kuboresha kikosi hicho kuhakikisha kwamba kinakuwa bora na kuwa na wachezaji wengi ili kuweza kufanya rotation ipasavyo. Hivyo Simba ama Fadlu Davids amevutiwa na kiungo mkabaji kutoka Fountain Gate na si mwingine huyu ni Abdalla Yasini Kulandana, kiungo bora kabisa huyu katika raundi ya kwanza ama duru la kwanza la ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba wamepanga kumng'oa Abdalla Yasini Kulandana kunako klabu ya Fountain Gate katika dirisha hili dogo la usajili baada ya kumvutia kocha wa Simba Fadlu Davids na kumhitaji ndani ya kikosi chake cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote, hususani maswala ya kiusajili. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, hususani maswala ya kiusajili. Basi ili usipitwe na habari hizo za usajili, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo tulikuletea story ama tips ama tetesi kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kumhitaji kiungo mkabaji wa Fountain Gate na si mwingine huyu ni Abdalla Yasini Kulandana ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo lake la kiungo wakabaji ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lengo ni kuimarisha kikosi kwa ajili ya michuano ya kimataifa pamoja na michuano ya ligi kuu ya NBC pia kwa ujumla. Basi hizi ni tetesi na taarifa za ndani kabisa kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kuvutiwa na kumhitaji Abdalla Yasini Kulandana kutoka katika klabu ya Fountain Gate ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana katika eneo la kiungo ya kati katika duru hili la kwanza la ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba wapo katika taratibu na mipango ya kuinasa saini ya Abdalla Yasini Kulandana kutoka katika klabu ya Fountain Gate. Bwana jamaa amefanya kazi kubwa sana kiungo ambaye anakichafua sana katika eneo la katikati. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo, hususani masuala ya kiusajili ambayo tunadondosha humu.